Nataka kujibu huyu kijana seneta wa Nairobi. Bahati umeangukia sababu uko na baba. Ndio maana umechaguliwa kama seneta wa Nairobi. Bila baba ungepata hii kiti. Ni ngumu. A young man, nikikula kisu 1977. Mama yako hakukuwa tayari kukuzaa. Hakuwa ameolewa. Wewe ni mzaliwa wa 1983, 83, mtoto mdogo. Lakini miaka huenda. Miaka sio hoja. Edwin Sifuna, nataka kukuonya kabisa, nikupe advice kabisa. Edwin Sifuna, take my advice. Hii ODM iko na wenyewe. Tumeona watu wengi wa ODM wametoka, lakini ODM still is there, strong. It's a strong party. Mwanzilishi wa chama, Musalia ni mwanzilishi wa chama cha ODM. President wetu alikuwa deputy party leader ya ODM, mwanzilishi wa hii chama. Walitoka wakajiunga na chama ingine, lakini ODM angali iko. Tumekuwa na Ababu Namwamba, alikuwa anapenda baba sana. Wakati aliacha baba akaenda mlengo wengine kusupport Uhuru Kenyatta, alianguka kura, alishindwa. Mpaka saa hii hajapata kiti kuchaguliwa, sababu alitoroka baba. Huko Coast, Gideon Mung'aro ambaye ni gavana wa Kilifi saa hii, wakati aliacha baba ODM akajiunga na Uhuru Kenyatta, alipoteza. Aisha Jumwa mama, wakati aliacha baba amejiunga na rais wetu, alipoteza. Saa hii Gideon Mung'aro amerudi kwa ODM, ndio maana alishinda kura, ni gavana ya Kilifi. Jiulize maswali, mbona wewe sio wa kwanza kutoroka? Ukienda ukifutwa kazi na ODM, hiyo mamlaka yako ya secretary general ya chama, ODM still itakuwa strong. It's a strong party. Wewe unataka kufurahisha Wamunyoro, unataka kufurahisha Kalonzo Musyoka. Who was a spoiler 2007 ya baba kura. A spoiler. Wacha nikwambie, usidhanie masemeji watakusaidia. Hawajasaidia Nairobi, wametafuta kiti ya useneta na gavana Nairobi wameshindwa. Sababu ni muungano, baba ni baba. Hii Nairobi bila support ya baba, bila support Edwin Sifuna ya Wajaluo hauwezi pata kiti. Wajaluo ni wengi sana Nairobi, ndio wana determine nani atakuwa hii, nani atakuwa ile, na Baluhya na Wakisii. Bila baba hautapata kitu na mambo yake itasahaulika hivyo. Ni kama huko kwetu Kisii, saa hii kwa jamii yangu yomo Kisii wanadharau baba. Hawapendi baba, wanamdharau saa hii. Hakuna pahali Matiang'i anaenda bila support ya Mjaluo na Baluhya. Hakuna. Wakikuyu 2027 watakuwa na candidate yao Nairobi governor. Mkikuyu atasimamisha. Hata mtoto yangu Babu hana hopes ya Wakikuyu ati watampigia kura, hawawezi. Kama wewe unataka kufurahisha Wamunyoro, yake imeisha. Na nimesema kitambo, nikikuja kuona kaburi ya mama sababu Matiang'i alikuwa amenizuia na Uhuru Kenyatta. Nikakuwa interview na Charango tukiwa na Babu, tulipanga hii siasa ya Nairobi mapema. Nikaendorse Babu, the first person nikaendorse Babu 3 years ago now, it's going to 3 years for Nairobi governor. Asubuhi na mapema Wajaluo wote watapigia Nyakwar Ramogi Babu yote kura. Waluhya wote ni Wakisii wetu wote ni Babu. Watu wengi wote ni Babu Owino. Babu atashinda kura ya ugavana. Maneno ya Sakaja yake imeisha, na nilisema kitambo tunaangalia Sakaja yake imeisha. So ile tu naomba baba apeane kijana yangu tiketi ya ODM kuliko aende pahali ingine ashinde, alafu itakuwa aibu. Sakaja yake, Sakaja amefika mwisho, amekunywa maji. Sifuna unaenda nyumbani. Boni Khalwale hautashinda Barasa. Barasa nimemwangalia ni msichana mzuri. Wewe ni kubayuka bayuka. Boni Khalwale, hata wewe unaenda nyumbani. Ndio mimi nataka kusema, sababu tuko na coalition ya UDA na ODM.
Pahali ingine tunaachiana viti. Tukianza na kiti sana sana kama ya Dagoretti North, tuachie Mkisii kiti ilikuwa ya Simba Arati. Mkisii yote akisimama huko Nyakwaramogi Waluhya nini Wakisii tuachiane. Au asimame na chama gani? Lakini kwacha asimame na ODM. Kiti cha Embakasi tulipanga na babu. Embakasi na mimi ni mimi. Msisimamishe mtu kuja kunipinga, ikuwe ni Kasmo under UDA. Asubuhi na mapema ground iko safi kwangu. Wajaluo wanasema ni Cosmo Choy. Waluhya ni mimi. Wakisii wangu ni wengi. Asubuhi na kabila yote hata Wakale wote Embakasi wanasema ni Kasmo ni mwanaume. Westlands hii kitu ni ya Baluhya. Huyu kijana nilikuwa nasema aende kwao, anaenda Bungoma. Brother ya Wetangula. Huyu Timothy. So hiyo kiti ya Westlands sio ya kabila ingine, ni ya Baluhya. Tuachiane, hakuna mtu mwingine. Ati nimeona ati Kidero, hapana. Kidero kama mara hako Nairobi, mara hako Homa Bay, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo kiti tuachiane ndio tushinde kura. Ndio rais akirudi tukue na numbers parliament. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Lakini Sifuna atolewe kabisa, aende na kwenda kabisa. Na akuwe na heshima kwa papa. Na vile John Mbadi alisema, ukiona Junet Mohamed akisema huyo ni papa, na ni kweli. Ukiona Oburu Odinga akisema kitu, na ni kweli, alisema hivi ni hivi, huyu ni brother ya baba mkubwa, ni hivyo ni hivyo. John Mbadi akisema ndio hivyo. Hii ODM iko na wenyewe. Huyu mtoto anaitwa Sifuna achichui. Wewe unataka upigiwe makofi ati wewe unajua kuongea, masemeji yangu wakufurahia, lakini hawatakupigia kura. Wakikuyu watakuwa na candidate yao ya senator na governor Nairobi. Hiyo ndio kweli ya mambo. Kasmo hizi kazi ninaguruma kama simba. Ndio hiyo, hakuna mtu ya kutoa Ruto. Nimesema president is here to stay. Wajaluo wote wako nyuma, Waluhya wote, hakuna Mluhya ataenda kupigia ati aka kijana Malala Cleophas kapeleka Waluhya waende kwa Munyoro ati kwa kina Stephen Kalonzo a coward. Hakuna. Waluhya wote ni Ruto, Wajaluo wote ni Ruto, Coast yote ni Ruto, North Eastern 99% ni Ruto, Wamasai wote, Wapokoti, Waturkana ni Ruto, Wameru wote sababu ya Kindiki ni Ruto, Wakikuyu wengi wanapenda Ruto, wengi sana watapigia Ruto. So maneno ya Matiang'i hana nafasi, maneno ya Wamunyoro na Watermelon Kalonzo Musyoka hawana kitu. Ndio hiyo kusema kweli. So ile naongojea tu Sifuna nyumbani out, aenda akule uchauli na mama yake huko, kura uchauli. Ndio hiyo msemo kweli. Kasmo baby, Kasmo hizi kazi. Haya, Kasmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Dale dale mpaka hivi.